Zangu Watanzania wenzangu, Tanzania imezizima. Tanzania ipo kwenye giza totoro. Kuna sintofahamu kubwa ya hatima ya Tanzania. Dunia nzima inaizungumzia Tanzania. Sisi wadau wa mambo ya imani ya Mwenyezi Mungu mwenye mbingu na ardhi hatuwezi kukaa kimya bila kutoa maneno yetu ya hekima na busara kwa nukuu zake Mwenyezi Mungu. Katika mahubiri yangu ya huko nyuma nimezungumza sana kwamba hakuna kiongozi ambaye hajawekwa na Mungu, hasa rais wa nchi ama mfalme. Mfalme anaongoza watu milioni 10, 20, 40, 50, 60. Hawezi kutoka mfalme wa hovyo hovyo au rais wa hovyo hovyo. Lazima anatoka kwenye familia bora, anakuwa kwenye makuzi bora yenye maadili, alafu anapewa nchi kuongoza. Akivuruga ni kwa kiburi chake, kwa ubabe wake, kwa kujiona bora kuliko Mwenyezi Mungu, kwa kutojifahamu. Sasa sisi watu wa imani, wadau wa masuala ya dini na imani, lazima tuzungumze yalikuwa ya kweli. Inauma sana katika historia ya nchi yetu, haijawahi kutokea baada ya kifo cha Ali Mohamed Kibao, alikuwa mwanachama wa Chadema. Nimetafakari sana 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 sana, nikasema nimesikia watu wengi wakiongea, nimeona hasira za watu, nimeona mambo mengi ambayo hayajakutokea katika nchi hii. Na tukikaa kimya, Mungu anatuhukumu. Kama ulikuwa na kusema na nishakupa platform ya kuzungumza, kwa nini umekaa kimya? Mungu ana makusudi makubwa sana sana, na hili la Ally Kibao lina mpango wa Mungu ambao huwezi kuona kwa macho mawili hadi kuona kwa jicho la tatu, ndio utaona Mungu yuko vipi. Kama Ally Kibao alitaka kuuawa na vyombo vya serikali, palikuwa na mbinu nyingi tu za kuweza kumuua bila kutumia ubabe ule wa kumchukua kwenye gari mbele za watu na kesho akawa amekufa. Pana mbinu nyingi zingeweza kutumika katika vyombo vya dola ambavyo visingeweza kuleta alamu yoyote. Sitaki kuingia kiundani, lakini watu wa mambo ya usalama wanajua kuna mbinu nyingi. Kwa nini ikawa vile? Kwa nini ikawa vile? Mungu alikuwa na kusudio lake katika mwaka huu kwa Watanzania. Ukimwangalia Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pale Mwananyamala hospitali, alikuwa mbogo mbogo kweli, na alikuwa na uchungu sana, na machungu yaliongezeka alivyoingia postmortem na kuona mwili ule jamaa. Kwa kweli binadamu yote yule lazima ungeguswa. Wakaenda Tanga kuzika. Pale Tanga, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani na usalama wa raia akaja kwenye msiba. Balaa lake mliliona, watu walishapanda mbogo, hawakuheshimu tena kama kuna ibada ya mazishi, kuna dua, hata kumshambulia Masauni. Ukiangalia ile video utaona Masauni amekuja na msafara mzito wa ulinzi. Ukichunguza kwa undani sana mtu anayejua utaona kabisa walikuwa wamekuwa walinzi kibao. Lakini ile vurumai wakati inatokea pale, walinzi hata kama walikuwa na silaha mbili tatu viunoni, lakini naamini kabisa walinzi wote walikuwa na swali kimoyo, Mwenyezi Mungu epushe ile balaa, kwa sababu nguvu ya umma ule ingesema itan kwenye unyama, ingetokea historia ambayo haijakuonekana. Ndipo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye makusudio yake akamgusa bega Freeman Mbowe, Mtu huru, mtu huru, Freeman Mbowe. Akamgusa akamwambia, zuia hili. Freeman hakutumia fimbo wala silaha. Kauli moja tu, jamani, tuheshimu, hapa kuna waziri. Huko nyuma alikuwa mkali, shutuma kali, pale kuna waziri hapa, tuheshimu protocol. Naomba mheshimiwa waziri, endelea na wote tuonyeshe adabu. Akaongea maneno ya busara mengi pale. Pale Mungu alikuwa amemshika. Yakaisha, waziri akatoa, wengine wakamwambia mheshimiwa, kwenye mambo kama tena usijage tena, unaongezea tu uchungu. Sababu kaisha salama, waziri akarudi zake salama. Hakupita siku mbili, kikao cha Chadema kizito chenye maamuzi ambayo hayajawahi kuonekana, chenye dhamira ngumu. Unaweza kusema ni haki yao kwa sababu ya machungu mengi. Baadaye nikaona video za kutisha, viongozi wakuu wa dini wanatukana rais kama vile ni takataka. Nimeona wakina mama wamefanya mkutano, wanaimba matusi mazito, kashfa kubwa kwa rais. Sasa tunaenda wapi sasa? Tunafanyaje? Hakuna mtu ametulia, kwa sababu hata wenyewe viongozi wa dola wana watu wao kwenye uraiani, yanawakera. Nini kifanyike? Hapa hakuna katiba, hakuna sheria, hakuna kanuni. Hapa ni kumuita Mungu azungumze na sisi, aongee na wadau wawili kwa namna yake Mungu, na ili wadau hao waweze kumpokea Mungu na kumsikiliza na kuyatenda yale Mungu ambayo anawaambia kwa namna ya kipekee, lazima wamuelewe Mungu vizuri na mkubali. Freeman anasali kanisani, Mama Samia Suluhu anakwenda msikitini. Ina maana wanamwabudu Mungu mmoja. Huko nyuma nilisema tulikuwa tuna safari ya kwenda Zanzibar. Hawa wameenda kwa boti, wameenda kwa ndege, lakini lengo ni kwenda Zanzibar kumuona Rais Mwinyi. Lakini wote safari yetu ni moja ya kwenda Zanzibar, lakini tumeenda kwa usafiri mbalimbali. Ndio tuligawanyika, Wakristo huku, Waislamu huku. Waislamu waliishi na Agano la Kale, Wakristo waliishi na Agano Jipya, lakini wote ni kwenda kwa Mungu huyo huyo mmoja. Wote tunamwamini Mungu mmoja, Waislamu na Wakristo. Sasa ndugu zangu, mimi naomba Mama Rais anielewe ifuatavyo kwa nia njema nzuri kabisa. Tanzania imepata bahati na sifa kubwa sana katika dunia. Nimefanya utafiti toka nchi za Afrika ya kwanza, nchi ya kwanza Afrika kupata uhuru mpaka sasa, kumekuwa na marais 554 katika nchi 54 za Afrika. Katika marais hao ambao ni halali, wa mpito, wa kuchaguliwa kwa kura, walioingia kibabe kimadaraka, wanawake ni watano tu. Ellen Sirleaf wa Liberia, kuna rais wa Ethiopia, alikuwa rais wa Mauritius, wa Malawi, Joyce, Tanzania Mama Samia Suluhu. Hebu angalia, kuanzia nchi za Afrika zimepata uhuru, Tanzania inapata rais mwanamke, anakuwa rais wa tano katika marais wanawake wa Afrika. Ni sifa ya kipekee, ni mageuzi makubwa ya Biblia ambapo wanawake wanakuwa hawatajwi wala hawapewi madaraka, lakini Mungu ameweza kwenye karne hii kumpa mwanamama Samia Suluhu. Samia Suluhu hakutoka machakani, ametoka kwenye familia bora yenye maadili, na nadhani familia yake inaumia sana yote yakitokea, watoto wake wanaumia sana, shangazi zake, wajomba zake, watu wanasikitika sana, labda wengine wanashindwa tu kusema ama kumfikia ni ngumu, lakini nadhani masononeko ni makubwa sana. Kwa hiyo mama lazima ajitambue kwamba aliwekwa pale na Mungu, na kama alikuwa na Mungu inabidi atekeleze matakwa ya Mungu. Ndugu zangu, Kwa historia ya Biblia katika Agano la Kale, vita vilikuwa vinaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaviendesha mwenye vita mbalimbali katika dunia. Nikivitaja hapa ni vingi, lakini nitakutajia baadhi. Lakini kwa nini awe Samia tu katika wanawake wote duniani au katika Watanzania milioni 60? Kwa nini Samia awekwe pale tena mwanamke? Turudi sasa jinsi Mungu alivyompa Mfalme Daudi mamlaka ya utawala kwa mfalme mkuu na nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini alipitia changamoto hizi hizi alizopitia Mama Suluhu. Hizi hizi. Naomba nisome wasifu wa Daudi na mapitio yake. Inasema Mfalme Daudi ni mmoja wa wafalme maarufu zaidi katika Biblia, akitajwa hasa katika vitabu vya Agano la Kale. Historia yake imeandikwa katika vitabu vya Samueli, Mfalme wa Kwanza na Zaburi. Na hapa ni mustasari wa historia yake. Kwanza, kuchaguliwa na Mungu. Katika Samueli 1:16. Daudi alichaguliwa na Mungu kuwa mfalme wa pili wa Israeli baada ya Sauli mfalme wa kwanza kumkosea Mungu. Mungu alimwagiza nabii Samueli kwenda Bethlehemu kwa familia ya Yese na kumpaka mafuta Daudi ambaye alikuwa mtoto wa mwisho kati ya ndugu zake. Wakati huo Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo. Hakuwepo pale nyumbani, alikuwa amekuwa ametupwa. Yaani alikuwa kama hana heshima fulani hivi, kama anachunga kondoo kule. Kwa hiyo nabii alipokuja wakawataja watoto wengine wale wa Yese wale. Akasema hapana, namtaka Daudi. Ama yule ameenda shambani huko mchungaji, sema namtaka. Baada ya maagizo makubwa ikabidi wakamtafute, wakamvisha nguo zile, wakamleta. Ndio Mungu akambariki. Ya pili, Daudi na Goliati. Samueli 1:17. Daudi alipata umaarufu alipomshinda Goliati, jitu la Wafilisti, kwa kutumia kombeo la jiwe moja, ile komboreo hilo. Wakati majeshi ya Israeli yalikuwa yakitetemeka. Ushindi huo ulimfanya kuwa shujaa wa Israeli na kumsogeza karibu na mfalme Sauli. Nambari 3, urafiki wa Yonathan na uadui wa Sauli. Daudi alikuwa rafiki wa karibu wa Yonathan mwana wa Sauli. Lakini Sauli alianza kumuonea wivu kutokana na umaarufu wa Daudi. Sauli alijaribu mara kadhaa kumuua Daudi, lakini Mungu aliendelea kumlinda Daudi. Hii ilipelekea Daudi kuishi mafichoni kwa muda. Mteule wa Mungu huyo. Alafu watu wanamletea mabalaa, lakini Mungu akalinda, kama alivyolinda juzi pale Tanga. Jamaa alisema Masauni tunataka tungemkatakata. Hii ilikuwa nafasi pekee. Munkari unaanzia hapo kumshughulikia na nchi nzima ingezizima. Jamaa amesema pale kwenye video, tunampelekea Mama Samia mkono huku, mguu huku, kichwa kule. Balaa. Nambari 4, Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Samueli 2:5. Baada ya kifo cha Sauli, Daudi alitawazwa kuwa mfalme wa Yudea kwanza, na baadaye alitawala Israeli yote. Aliuteka mji wa Yerusalemu na kufanya mji mkuu wa Israeli. Mfalme Daudi aliunganisha makabila ya Israeli na kupanua mipaka ya ufalme wake. Tumeona Mama Samia hapa. Baada ya balaa lote la Magufuli lilotokea kule nini, mama alivyoingia tu karuhusu mikutano, kaongea na wapinzani, tukasikia amani. Sasa nchi imebadilika sasa. Tukasema mama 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 mama, kila mahali kona mama, tukasema mama ni mama. Namba 5, dhambi ya Daudi na Bathsheba. Samueli 2:11. Ingawa Daudi alikuwa mfalme mwema, alifanya makosa kama pale alipofanya uzinzi na Bathsheba mke wa Uria. Daudi alihusika katika kifo cha Uria ili kuficha uzinzi wake. Alitembea na mke wa mtu huyo, afu akaua ili afiche uzinzi wake. Hata hivyo, alikiri dhambi zake mbele ya Mungu baada ya nabii Nathani kumkemea. Mungu alimwadhibu Daudi kwa kumpoteza mtoto aliyezaliwa kutokana na uhusiano wake na Bathsheba. Bathsheba mke wa Uria, akamtembea na mke wake kazini naye, alafu akazaa mtoto, alafu akamuua yule mwanamume ili kuficha ile kitu. Na Mungu akamwambia basi watoto wale waliozaa na huyo binti Bathsheba na mimi nawaua, na Mungu akawaua. Ingawa baadaye walipata mtoto mwingine Suleiman ambaye naye akawa mfalme. Umeona mambo hayo? Sita, mizozo ndani ya familia yake. Samueli 2 mstari wa 13 mpaka 18. Daudi alipitia mizozo mingi ya kifamilia ikiwa ni pamoja na uasi wa mwanaye Absalom aliyedai kiti chake cha ufalme na kuanzisha vita yeye na baba yake. Ingawa Daudi alimshinda Absalom, alihuzunishwa sana na kifo cha mwanaye huyo. Umeona hapo? Yaani itokee kama pale mama rais wetu Samia, mwanaye Abdul aje atake kuwa rais kwa nguvu, alafu mama agundue kwamba anataka kuchukua utawala wake, vianzishe vita, alafu Abdul auawe. Ngumu hiyo, ngumu kumeza. Lakini ndo mapitio ya wafalme hao, ndo mapitio ya watawala hayo. Alihuzunika sana, lakini hakuwa na namna, ikabidi amuue mwanaye, sababu alitaka kumvamia na kuchukua utawala wake. Kujenga ufalme imara, namba 7 hiyo. Daudi alitawala kwa miaka 40 na utawala wake ulijulikana wa nguvu za kijeshi, umaarufu wake na uaminifu wake kwa Mungu licha ya mapungufu yake ya kibinadamu. Hakuweza kujenga hekalu la Mungu kwani alikusanya mali nyingi na rasilimali nyingi kwa ajili ya mwanaye Suleiman ambaye ndo alijenga hekalu. Umeona mpaka hapo? Amekusanya mali, sio kwa hata kuzifanya nini, lakini baadaye mwanangu niwekee hizi, niwekee hizi, mwanaye akaenda akajenga hekalu kama njia ya kumsafisha baba yake. Urithi wa Daudi. Biblia inasema kuwa alikuwa mtu mwenye moyo kama wa Mungu. Samueli 1 hiyo 13 mpaka 14. Maana yake alikuwa na hamu ya kutenda mapenzi ya Mungu. Alikuwa na kusudio la kutenda mapenzi ya Mungu. Uzao wa Daudi ulikuwa wa muhimu sana katika Biblia, kwani Masihi aliyetabiriwa Yesu Kristo alizaliwa katika ukoo wa Daudi. Hiyo kwenye Mathayo 1 mstari wa 1 mpaka 17. Alitamani kutenda mema. Tumeona hata mama yetu wanavyohangaika hapa, maji, barabara, shule, hospitali, anahangaika mama, anafanya vitu vingi, ana nia njema. Daudi pia ni mwandishi wa sehemu kubwa ya kitabu cha Zaburi, ambayo alionyesha moyo wake wa ibada, sifa, maombi na toba kwa Mungu, na toba kwa Mungu, na toba kwa Mungu. Unapotubu kwa Mungu unajiachia, unamkabidhi Mungu kila kitu, alafu Mungu hata kama watu watashika mapanga yatashuka chini, kwa sababu umeomba toba na umeachia yale ambayo uliyafanya, alafu Mungu anakuendelea kukupa utawala tena, anakulinda kwa sababu ulikuwa na nia njema. Lakini singine umedanganywa na hawa watu, hawa kudanganya watu wa huku, watu wa huku, wa chama, nini, makelele mengi, familia, mama nimesikia hivi, nimeambiwa hivi hivi na hivi na hivi, lakini nia yako ni njema. Unafika kwenye mahali kama vile sio mabalaa kama hayo, lakini alikuwa ni mtu wa toba na Mungu akamsamehe. Hiyo historia ya Mfalme Daudi inaonyesha uaminifu wake kwa Mungu, makosa yake ya kibinadamu na jinsi Mungu alivyomtumia kwa makusudi yake makubwa kwa Israeli na kwa ulimwengu mzima. Na haya niliyozungumza haya yote haya yapo kwenye Qur'an tukufu. Hivi hivi yapo kwenye Qur'an tukufu, sura hizo hizo, maneno hayo hayo.
Sasa ndugu zangu, hapa tumuite Mungu, tuachane na mbinu zingine zimeshindikana. Freeman Mbowe amemaliza kazi yake kubwa kabisa ya usikivu kwa Mungu. Aliongea tu maneno machache, waombolezaji wote wakatulia, wakaheshimu. Alikuwa na Mungu na ikatokea. Kaja huku tena anawasha moto mkali, natokea haki yake. Sasa mimi nataka tulishikie lile la Tanga. Masauni pale, Mheshimiwa Waziri alikuwa anasali kimoyo, Mungu niepushe na hili. Hebu Mungu nitatoka salama hapa. Mpaka tena walinzi walikuwa naomba, kwa sababu ilikuwa ni hali mbaya. Mungu akaweza kuepusha balaa hiyo. Tunisia alitoka mtoto mmoja yule wa chuo kikuu anatafuta kazi, amesoma ikashindikana kupata kazi kutokana na corruption na nini, akaenda akajilipua mbele ya manispaa ya Tunisia pale Tunis. Aliwasha moto ulitembea dunia nzima. Unaweza kujiua tu mbele ya ofisi ya serikali. Basi ndugu zangu, tarehe 23 imewekwa ya deadline ya kina Freeman Mbowe. Naomba isifike huko. Nakuombea Mwenyezi Mungu, Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu akufunulie kwa mfano huu wa Daudi na kuchukulia kama Daudi, kwa heshima aliyokupa Mwenyezi Mungu ya kuwa mwanamke wa kwanza rais Tanzania na mwanamke wa tano barani Afrika. Namwombea Mungu akufunulie usiku na mchana, ujifungie ndani, usali na Mungu wako. Kama kuna la kuachia, liachie. Waite viongozi wa dini. Dini naongea sio hawa wauni hawa. Upako sio niachana nao. Kwa dini zinaonekana kwamba zinazungumzia habari za Mungu, haziongelei pesa wala nini. Zipo dini rasmi. Waite viongozi, kaa nao. Sawa, ongea na Mungu. Tutasimama na wewe. Kuliachia hili. Mara ngapi unatumbua watu mama? Kila siku umekauka peleka. Kwani kuwatumbua wengine wanakuwa shida? Na ndugu zangu, si ajabu hata mambo haya hayajui mama. Wala msije mkashangaa. Anakemea huko, anambia mama hapana, sio sisi. Ni hivi na hivi, wale ni wauni tu. Hivi na hivi wanakupa kazi hivi na hivi. Basi mama anaweza kupewa maneno mengi kwa sababu yeye yuko pale, ana ni taasisi, ana matawi ambayo yanamletea habari na vitu mbalimbali. Wengine wanamletea habari za uongo. Unakumbuka Magufuli alimfukuza yule waziri wa mambo ya ndani kwa nani yule? Yule anapenda kukatakata sana viuno yule. Alimletea taarifa uongo, anataka kumpiga hela. Magufuli akastuka, alikuwa rafiki yake akamtimua. Unataka kunidanganya hata mimi? Ati habari za kipumbavu. Aligundua, akamfukuza ile mbali na waziri. Nenda kakate viuno huko kwenye jimboni kwako, lakini sio kwenye serikali yangu hapa. Aligundua. Sasa mama kama mama mzima, si ajabu wallahi. Si ajabu hata mama huyu hajui haki ya Mungu. Hajui labda. Lakini sasa mama kaa. Zungumza na Mungu wako. Mlilie. Ile damu ya mwisho ya Ally Kibao. Mwangalie mzee Jakaya Kikwete. Kamaliza miaka yake, huyo hapo analima mahindi, maboga, raia wa kawaida. Hakuna mtu anamgusa. Mwangalie best friend wa taifa Mzee Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa mzee. Anakwambia maisha ni hadithi tu. Basi acha hadithi nzuri watu waizungumze na kuisikiliza wakati umeondoka. Usiache hadithi mbaya. Mama yangu kipenzi, mama wa taifa, Allah akufunulie hili uliachie kwa namna ambayo Mungu atakupendeza, kwa namna ambayo Watanzania wataridhika. Nelson Mandela alivyoanzisha tume ya upatanishi, watu walimshangaa kama mwenda wazimu. Yaani sisi twende tukakiri kwa Waafrika tumefanyia ubaya, akasema there is no way. Wale mmewafanyia mabaya mengi sana. Hamsema wamepata uhuru basi ndio watayaachia. Hawezi kuiachia that way. Watakuwa na grudges. Kinyongo kitakuwepo, mtapita mtakuta mnauawa kama mbwa.
It took time. Baadaye Mandela wakamwelewa, wakaenda wazungu Soweto, polisi wamekaa mbali kabisa, aenda peke yake, akutana na wananchi waliofiwa na watoto wao, walikuwa maji sumu kwenye maji wakafa 10, 15, waliochomwa moto. Akama mimi ndo nilifanya hivi, it's me who did this, naomba mnisamee. Watu wameshika mapanga kule na nini na nini na nini, mapanga yakalegea yakashuka, wakakumbatiana, wakalia, they cried. Walikaa karibu siku 2 pale, watu wakaachia, wakaachia. Mama, nakuomba, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufunulie, na wewe weka nia, Mungu atalimaliza hili kwa amani. Kuna watu walifanya mabaya zaidi kuliko ya hayo. Kama umegundua kuna mtu alifanya hayo, mama yaachie, halafu watu wawe na mioyo ya huru, tukupokee vizuri mama, heshima yako ya mwanzoni irudi. Asifiwe Mungu milele. Amen.